Wachukue tu bill waende waseme ni aje manze. Why can't we stand out na tuseme cancer is a national disaster right now? Tuseme cancer is a national disaster in a way that any patient mwenye ako na cancer ako na uhuru ya kwenda kufanyiwa matibabu free of charge in all public hospitals. Kama mtu anataka kwenda kufanyiwa screening, kama mtu anataka kwenda kuangaliwa, ikuwe free of charge. Venye tu wanapatiananga condom, venye tu wanapatiananga ARVs, venye tu wanapatiananga hizo nini, wazipeane tu hivyo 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 hivyo, because the cases that we are having right now na wale watu ambao tuko na wao saa hizi in our society, the medication za kufanyiwa hospitali, manze, familia haziwezani na hiyo do, and this is something that the government of Kenya can do. Kitu ingine nilikuwa naomba kama wanasikianga wabunge wetu wachukue kitu inaitwa another law ya kusema hivi: in case mimi Samuel Kirubi nipatwe na kitu inaitwa emergency, maybe nigongwe na gari ama ni faint nifanyiwe nini ama ni any emergency, ufike kwa hospitali haujajipeleka ukijijua, umepelekwa na emergency, hakutakuwa na kitu inaitwa registration, hakutakuwa na kitu ati lipa deposit kwanza. They attend you first and then wanakubill baadaye. Hii story ya kuweka msee ameenda amepata accident, mnaenda kumweka kwa queue ya barabara, queue ya hospitali, msee anakaa hapo ana bleed, mnasema familia yao ipigwe simu, familia zinaweza kupigwa simu ati wachange kwanza ndio huyo msee akuwe admitted. Tuna lose msee juu wana value madoo sana kuliko humanity.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
It is so uncouth to see a company, such a company in Kenya, and such companies that mfanyikazi and that guy ameongea tu kwa mmoja, lakini watu wengi hata comment section wanapitia haya. Kampuni na kuajiri, after you rendering their services to them, at the end of the day they throw you out without compensating you or without even paying you fully or deducting your money bila wewe kujua. So Ena Coach, huyu jamaa analilia Wakenya wampatie justice kwa Ena Coach Company. Na mimi nimetengeneza video nimewaambia Ena Coach, they should respond to the allegations. Otherwise, I will be a car owner. Another Kenyan will be a car owner. Kwa hii TikTok tutakuwa na magari mingi sana za kwenda free. Kwanza kuna safari ya kwenda kula nyama mbuzi. Ena Coach sisi ni madriver.
Naivasha. Hebu mtu ajaribu kunipea rose, naona kama wamerudisha.
Yes.
Mimi kwanza naweza taka basi, nimechokeshwa na nini?
So, comment section and you, MC Chris, how do you see about that?
Nimechokeshwa na capacity.
That is so wrong and it is uncalled for.
I think ni kama tu venye tumefanya hii ya Kenyatta National Hospital ambapo mtu alidischargiwa amelipa SHA alafu hashughulikiwi, anashinda akipitwa. So they shared the information, we shared the information na waka respond na huyo mtu amepewa nini. So I think still suspended, it's okay. So kenye tunaweza fanya, we make the awareness, wajue ya kwamba we know and they should respond to that guy. Nimemwona Facebook, nikamwona TikTok. They should respond to that guy, wamsaidie kwa sababu alikuwa anafanya kazi huko. They know where they went wrong, they work on it. Otherwise, they work on it. Otherwise just work on it.
Kenyans will get justice. Wacha kuwaogopa, wacha toka kwa kamera, toka hivi.
I'm not even threatening them.
Haya, naomba utoke, naomba utoke kwa kamera.
Siwezi toka.
Mimi naongea kama haya, mimi kama Peter Kioi.
Toka niende wapi?
Mimi kama Peter Kioi, I will lead Kenyans. I will lead Kenyans to the offices of Ena Coach, main office, to get justice for that guy. And it will not be good. And that is not a threat. It is just a call for
Justice.
Them to, yes, justice for them to start it, working on it as early as now. I have given out as Peter Kioi MVP 24 hours from now, saa 7 na dakika 32, 24 hours to respond. Otherwise, I will lead Kenyans, I will be on the forefront to lead Kenyans to get justice for that man. And in that matter, we will boycott Ena Coach. Somebody has said 48 hours is realistic. Okay, 48 hours to respond. 48 hours to respond to that allegation. And Kenya, right now, we don't need the government to work for us. We will fix it.
Wa Ena Coach
Yes.
ambaye alipata ajali mwaka huu mwezi wa pili. Nimetafuta usaidizi Ena Coach wanisaidie, wamekataa. Mimi ni katika mkono wa kulia, nimekanyaga huko mpaka nimechoka. Naomba wana TikTok, wana Facebook mnisaidie. Ena Coach waweze kunisaidia kwa sababu wamekataa, wananifanyia uongo kutoka mwezi wa pili. Mimi nateseka, sina wa kunisaidia. Wanashinda wakinitumia fomu za ukora za insurance ambazo hazi exist. Naomba usaidizi. Mimi kama dereva, gari ingetuua sisi sote, lakini nilijaribu iwezavyo, hakuna mtu aliumia kwa hiyo gari. Mimi ndio niliumia peke yangu, so naomba nisaidiwe. Mimi huyu hapa.
So umeona, it's very sad, eh?
Thank you.
Very sad. And the same case happened to one of us ambaye alipass juzi na kampuni fulani ikajifanya hata imjui. Na alikuwa anafanya kazi huko na ikajifanya haimjui. And that is how they take advantage of minors and common mwananchi. Yeah? That is so bad, that is so painful. Justice must prevail for that man. And a coach, tafadhali, no one is threatening you, but we are calling for justice, and justice should prevail, whether you work for it or we work for it. Only two ways. You work for it or we work for it. Simple.
Wacha kuogopa.
Nani anaogopa mtu?
Kimani Mbugua aliaga na Citizen ama Royal Media hawaku respond. Ni Royal Media Services. Mimi nasemanga vile iko. Royal Media.
Hata wakutangaza.
Kimani Mbugua alifariki na ilibidi tufanye mchango kwa kila kitu, na alikuwa mfanyikazi wao. Tabia kama hizo zikome Kenya. Msipowataja watakuwa wanafanya hizo vitu chini chini. Other thing that I want to announce on this live stream na niende. There are a lot of people that wako kwa inbox yangu. Oh, tunataka hii company tujue hii, tujue hizi ya company za travel agencies. I'm not going to announce to say eti hii company ni legit jujanipeleka. Lakini wale wako kwa inbox yangu na tuko na maagano na nini, mko kwa list na nitatembea one by one na niwaletee hapa ukweli, na kama kuna wale ambao wanahitaji kusalimiwa, si tutawaambia tuwasalimie. Mtaacha kushinda kuambia wasichana kujeni, leta hii 300,000 nikupeleke, leta hii nikupeleke, leta hii twende mpaka Canada, leta twende. Mtaacha hizo. Hizo mimi nitawashughulikia. Si ni sawa? Hapo si tumekubali. Kwa hivyo msiseme oh, nili text Kioi tuka agree on this hakufanya. I always list them down na naenda one by one. You know it's a process, one by one. Yes. Yes. Na tutaenda nayo mpaka mwisho. Si ni sawa? Kuna wale pia wana plan tours and travel, wanasema leo tunaenda kutembea Naivasha. You overcharge customers and poor services are met in Naivasha or Mombasa or somewhere else. You will always, kama mtu amelipa shilingi 3,000, hiyo 3,000 yake anafaa kule mpaka shilingi ya mwisho. I enjoy. Give the services to Kenyans after you have taken their money. Give them the services that you promised. Hello, hapo ndio tumefika. Nipo tui. And people, if you people will continue keep quiet, keeping quiet. They will always find a way to manipulate you. Don't let you be manipulated or blackmailed by a certain company or a certain individual somewhere in the position of or whatever. Bado iko hapo, na bado tunaambia the county government ya Machakos ilipe Sami Kioko. Wacheni kutumia Oga Obinna barua. Instead you should be communicating to Kioko. And that is it. Mtu akileta shida ni hivyo. Haya, mtu ameniambia mambo ya Kanyari. Kanyari nimeona Sugasambi. Sugasambi. Nataka kujibu Sugasambi. Sugasambi, tunakujua. Tunakujua wewe ni mpiganishi, unataka kuanza kutupiga vita. Hati TikTokers hawachangii Kanyari. Kanyari hajafiwa na mpenzi wake, ni baby mama. Na huyo baby mama alioleka na ako na mpenzi mwenye anapenda watoto wake. The only thing Kanyari can do is to sit and watch. Kanyari, we support you as TikTokers individually. We will come to church.
Mtu anipe roses nione kama imerudi.
But yeah, imerudi. And Kanyari is not part of it. He is only concerned of the kids, but not of the family. In fact, Kanyari should not steal the limelight of the event because yeye ni baby daddy. The involvement of Kanyari here is about parenting. Na yeye ule nani, I heard that Kenyatta facilitated school fee na watoto, sikiza, na watoto wako na baba yao. Wao wawili wataagree kimwanaume, utakuja kuwaona wakati huu, watakuwa kwako wakati huu wakitaka. Sisi hatuko hapa kujaji. Wao wawili watakaa chini waongee huko. Hiyo familia inatambua Tash kama mume wake, yeye inatambua huyu kama baba ya watoto, lakini yeye he is not part, is not the real part of the whole thing. I think it is okay. Wacheni kumbash huku left right center, achani na hivyo tu. Ako okay. He is our fellow TikToker na hatutakubali nyinyi kumkanyanga vile mnataka. Lakini pia yeye akae tu hapo kando, awatch, akiitwa kuja, akisipoitwa pia yeye attend kama mgeni. Thank you.
Wacha niashe chai kidogo.
Ni credit yangu imeisha.
Oh.
Ati ukiruta 500,000.
Eh, ngĩthiĩ ngĩmũtwarĩra Keno.
Kenoku, mwacemanirie Kenoku.
Haha Maguna andũ hau.
Hakuna kutuonyesha chai nusu nusu. Tunataka chai full mkebe. Nini naendelea huku? Nimesikia giri 500. Giri 500, hiyo ni 500,000 akamtoa ile, akamtoa Keno. Leta hiyo chai. Ni nini inaendelea? Wewe. Damu sisi kwa
Aya, by the way, mbona hatujaambia watu mambo ya Vasha on Sunday? On Sunday kuna mbuzi kama 20 zimetolewa. Tunaenda Vasha the place. Vasha the place. Tarehe 16 on Sunday. Kuanzia saa 4 mpaka che. Kuanzia saa 4 mpaka jioni, si che, mchana. Tupatane Naivasha, place inaitwa Vasha the place. Vasha the place. Kumetolewa mambuzi, tunaenda kukula hapo, tunaenda kujibamba and to have fun. All right? Thank you. Mimi
Yes, sasa turudi hapa kwa giri 500. Ni nini inaendelea?
nataka mandazi iko ready.
Hapo ndio hatutoki. Hapo ndio hatutoki sasa hapo. Hapo. Hapo hatutoki. Tunataka hii chai ni TikTok ni full time job.
Pere
Hizi vitu ndio zinafanya sisi tunakaa kwa hii street.
pere
Wewe mbuzi tutakula hiyo siku. Leo ni chai. Tupatie, tupatie. Ya nikae vizuri.
Kaa vizuri. Acha nichukue mimi bucket. Na uongezee sukari.
Ah, of course unajua mimi ni chef.
Kenya natafuta sioni.
Ni Thamos kwa yangu.
Niko na mandazi. Guys, nimeweka wapi simu? Kangura. Oh, lakini pombe ni mbaya.
Ah, wewe usiguze pombe.
Mandazi itapoa.
Don't dial that one. Wrong number.
Nangojea evidence ndio nikupe chai. Unajua mimi siwezi serve chai ambayo ina evidence.
I'm waiting for
Tangu nikunywe tu ile kitu inawekangwa kwa kanisa ile wanakunywa hivi wanasema chukueni damu ya Yesu. Tangu nijue hiyo si damu ya Yesu na enjoy ndani ya hiyo pombe. Huwezi elewa wewe. Tangu nikunywe, nilikunywa kwa ile siku. Kitu ingine sikuonja ni mkate. Juu niliona mimi najua mkate kuna super loaf.
Asiguze, asiguze,
Najua mkate. Mkate ndio sikukula. Lakini yangu nionje hiyo niko fit.
asiguze. Ati asiguze pombe.
Usiguze pombe.
Nini ingine? Oh yeah, kwa Mama Benja. Now, this is the story. Nilikuwa nauliza hivi Peter, mimi nimekuwa na, wacha nikuondolee hapa kwa mdomo. Nimekuwa na wanasiasa, nimeona wasee wakijitolea sana juu ya kansa yenye iliwabeti, watu wanatoa madoo sana, ma millions, ma 500 million, na bila hypocrisy yoyote, I think it's good we deal with the people who are living, wenye wako na hizo cases, we come together. Tunaweza kosa kusaidia kila msee, lakini venye tu wanajitolea, naomba tu pia wakuje wajitolee, tukuje tusaidie ambao wako na issue kama hiyo. Mtu kama Mama Benja itakuwa very sad tu tukimwangalia tu hivyo, alafu tunakimbia wakati kitu mbaya imehappen, eh? So mimi ni point, si vibaya kusaidia hata kama msee hayuko ameenda, but it's a good point kusaidia msee kama ako uhai. Alright? Na ndio tulisema this is something to do with Kenyans for Kenyans. The reasons why tuliondoa mambo ya religion na tukaondoa mambo ya politics ndio isikae kama iko funded na politics ama tunaegemea place moja, na tukasema hata mwanasiasa asikuje, tunataka Mkenya. That is where they never got the point. We need a point of where kama wewe unaitwa honorable, kama unaitwa Honorable Peter Kioi, hiyo honorable yako ukae nayo na huko hatuitaki. Unaona hiyo honorable yako, we don't want your honorable. Hiyo umepewa na watu, tunakutaka kama Kioi, kuja utupatie kenye unatupatia. It's Kenyan for Kenyans. Na saa hizi kansa imekuwa mbaya sana, na nilikuwa nasema kama wabunge wako na akili, mtu wetu anaweza pitisha tu bill, wachukue tu bill waende waseme ni aje manze. Why can't we stand out na tuseme cancer is a national disaster right now? Tuseme cancer is a national disaster in a way that any patient mwenye ako na cancer ako na uhuru ya kwenda kufanyiwa matibabu free of charge in all public hospitals. Kama mtu anataka kwenda kufanyiwa screening, kama mtu anataka kwenda kuangaliwa, ikuwe free of charge. Venye tu wanapatiananga condom, venye tu wanapatiananga ARVs, venye tu wanapatiananga hizo nini, wazipeane tu hivyo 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 hivyo, because the cases that we are having right now na wale watu ambao tuko na wao saa hizi in our society, the medication za kufanyiwa hospitali, manze, familia haziwezani na hiyo do, and this is something that the government of Kenya can do. Kitu ingine nilikuwa naomba kama wanasikianga wabunge wetu wachukue kitu inaitwa another law ya kusema hivi, in case mimi Samuel Kirubi nipatwe na kitu inaitwa emergency, maybe nigongwe na gari ama ni faint nifanyiwe nini ama ni any emergency, ufike kwa hospitali haujajipeleka ukijijua, umepelekwa na emergency, hakutakuwa na kitu inaitwa registration, hakutakuwa na kitu ati lipa deposit kwanza. They attend you first and then wanakubill baadaye. Hii story ya kuweka msee ameenda amepata accident, mnaenda kumweka kwa queue ya barabara, queue ya hospitali, msee anakaa hapo ana bleed, mnasema familia yao ipigwe simu, familia zinaweza kupigwa simu ati wachange kwanza ndio msee akuwe admitted. Tuna lose msee juu wana value madoo sana kuliko humanity. Tuondoe hiyo ufala. Kama ma MP wetu wanasikianga, emergency cases should be attended with no registration and with no deposit. Ashughulikiwe kwanza, alafu to deal na bills baadaye, badala ya kusema ati akae kwa line, akae pending, ati unaona msee ni kudedi ana dedi. Ni hospitali ngapi tunaendaga tunapata wase, unauliza mbona hawajaadmitiwa, ati hawajalipa deposit.
Ati kuna wanastahili waweke 300K ndio kwanza aanze kutibiwa. Hujasikia story kama hiyo? Ati wamesema lazima, daktari mkubwa amesema lazima iwekwe 300K. Yeah? Like those are just basic human rights. Those are just basic human rights that the government of Kenya should be working on it. History ya msee anakufia kwa line ya hospitali, anakaa 2 hours, anakaa 3 hours, anakaa 4 hours kwa line ya hospitali, amekosa hawa ananipigia simu, anakosa kuatendiwa ati juu hana do, hana do. Na nani ana regulate health sector? Health sector wenye wako na private hospitals wanapatiangwa barua na akina nani? Is it hard to attend an emergency to save a life, even if it's a private hospital? Is it? To avoid the word private, is it so hard to attend an emergency case to save a life and then we bill later on? Juu wanakataanga. Like, mnataka kuniambia private is too big more than health ya mtu? Ah, mnaitwa tena kwa Gigi mkamsaidie Jackson Mgogo tena. Life come first.
Let's continue with this.
Life come first. Business with human life. Kumekuwa na business imekuwa ikipigwa na maisha ya Wakenya. Business with human life. How? Aje? Aje manze? Until when? Until when? Yeah? Until when? Na mimi nauliza, until when? Ati msee ataenda hosi. Prezo anasema ukienda hosi useme ni bure. Wenda hospitali saizi useme ni bure. Wende utajua si bure. Jana tumekuwa na kesi ya msee ameliliziwa hosi lakini anaambiwa SHA yake haiwezi fanya na amelipa mwaka mzima. So people had to make post. Watu Facebook lazima wange make post na hapa TikTok ndio KNH wa react ati waseme we have settled. Like, should we remind you what you're supposed to be doing? Should we keep on reminding you that it is my right? It is everybody's right if you're a Kenyan for good health and proper health. Is it a must we remind you that? Na ni tax za kwetu, si ati ni madoo zenyu ati mnafanyia kazi. Hii ni tax yetu yenye tunafanyia kazi. Basic human rights. Basic human rights. The chronic diseases in Kenya, the chronic diseases in Kenya, they should be declared a national disaster. Ndio wase wenye wanasuffer waanze kupokea matibabu, hata hospitali ianze akiongelelea yule driver na umefika tu saa hii, tulie upangwe hiyo, tushaongea, eh? Now kuna a situation where, because mi ukiniuliza nitakwambia ukweli, there's a situation where nilienda hospitali na msee mgonjwa na SHA ikalipa do. Mimi unajua hatudanganyanangi, tunaongea ukweli. Alafu kuna state ingine pia nilienda, SHA ikakataa kulipa. So mimi nataka kujua mbona SHA inakuwaga na piki piki ponki. Sometimes inalipa, sometimes hailipi. Sometimes inalipa, sometimes hailipi. Me, I don't know why it work like that. Why should it not be isikuwe na hizo madoadoa za ati mimi nilienda ikanilipia na mimi nilienda haikunilipia? Tusikuwe na wale wase wenye wanasema ilinilipia. Juu mimi ukiniuliza nitakwambia inalipanga na ilipangi. Juu nishaienda na mgonjwa na ikalipa. Na nishaienda na mgonjwa mwingine ikakataa. Umeget? So mbona isikuwe consistent? Isikuwe na hiyo consistency? Eh? Mbona isikuwe na consistency? Na kwanza ikuwe na consistency as in any Kenyan aimbe the one song, tuimbe wimbo moja ya kusema it is working. It is working. Isikuwe it is working, it is not working. It is not working, it is working. Hapo ndio tunaingia na a conversation ya nyinyi mnasema haifanyi na mimi nilienda na ikafanya. Mwingine anasema wewe unasema inafanya na nilienda ikakataa kufanya. Everybody is right. Everybody is right. Juu kuna msemo mwenye alienda ikafanya na kuna msemo mwenye alienda ikufanya. Mbona isikuwe na hiyo consistency ya like it is working? Ndio sasa kama mnatafuta makosa mtafute makosa ingine. Juu sasa the biggest part of it I know is 80% of the Kenyans, they are not enjoying the SHA. 20% are enjoying. Mnaweza kuwa na msee kwa line. Unaweza kuwa na msee kwa line. Eh? Mnaweza kuwa na msee kwa line. Aende alipiwe 40K ama 30K. Wewe ukose kulipiwa yako. So unaanza kujiuliza kwani kunaendaje? What is happening? Alafu then hii SHA ni wewe unalipa ndio kushughulikie. The better thing ni unalipa mwaka mzima. Unalipa mwaka mzima alafu inaanza kukufanyia kazi. So if it is all about health sector, if it's all about health sector, okay? If it's all about health sector, can we be serious about the health sector? Because mimi jana nilienda maombolezi ya Betty Bayo. Na MC mwenye alikuwa akasema na Chris wacha kulalamika ati AR ilifail. Hiyo mambo ilikuwa sawa. Watu wenye walikuwa kwa guest kwa nini walikuwa wamekuja kuomboleza wakasema nema nini uongo. Tulikuwa huko na tulisumbuka sana. Are you getting my point? So ikifika ni mambo ya health sector, why should we joke about health sector? Why should we joke about the health sector? Health ambayo ya Mkenya mwenyewe unatarajia atakuvutia 2027. Mkenya mwenyewe unataka aende afanye kazi ndio alipe tax. Mkenya mwenyewe unatarajia afanye kazi akatwe tax upate mshahara. Why should we be responsible? Why should the government of Kenya be responsible when it comes to health sector? At least ikuwe serious in a way. Mimi hata napenda ile siku ya Magoha. Alikuwa anaitwa Magoha ama alikuwa anaitwa nani? Hiyo. Man, it's crazy. It's crazy. We are deliberating on how we should be getting the best in this land that we love, in this land that we serve, in this land that we work for. Nothing more. Mkenya hataki vitu mingi. Mkenya anataka akiamka aende OC, atibiwe arudi ajifanyie kazi zake. Mkenya anataka akiamka. Mkenya anataka akiamka akimbie pale mtaani apige business zake, hata atoke saa 3, security iko tu poa. Mkenya hataki vitu mingi. Mkenya anataka tu tax yake ikikatwa, anaona development, barabara zinajengwa, kila kitu inafanyika, unaona? Fertilizers wakulima wanapewa and so forth. Why you complain?
I beg to
Hadasa Karungo wewe. Wewe Hadasa Karungo wewe. So kureno keyo gike mutino wa ngui. Usiniletee ujinga yako, nimekuona hapa wewe. Eh? Sawa? Usiniletee ujinga yako hapa. Me, I'm not your boyfriend who never make you come. Kinoki.
Now, MC Chris, may I talk?
Usikuje kuniletea ujinga yako hapa. Wewe ni mtoto mjinga sana wewe. Don't even try me. Takupasha. Takupasha venye hujaiona. Haya, Peter.
Now, starting from the, apart from the health system or health sector, everything in Kenya is worse. Talk about the infrastructure, talk about the school, even the system itself, it's corrupt. Talk about everything else that the government really promised. If you check on their manifesto, actually I took time to look at the things that the government has achieved. And up to this moment that right now we are at the peak of these 5 years since they got the control of Kenya, everything went worse. Apparently, right now, the government of Kenya is trying to show Kenyans that it has worked, but nothing has worked. Even the housing sector that they were talking about, talk about the police, the payment of the police, teachers, these lecturers, the doctors, the nurses, working. The only thing we can do right now to redeem ourselves from this, the first thing, you guys came up with a very good project of having a hospital. Imagine having such a mindset, but still there are people who would say no to it because they want to be beneficiaries. If we talk about SHA, I think the government did not give enough reasons why they quashed NHIF and replaced it with SHA. They only gave reasons as why SHA should be there, of which it is not working. Now, I think that one is someone's project, and that's why you're getting these inconsistencies.
If we talk about we attending to events Kenyan for Kenyans, MC Chris, I was appealing to Kenyans that if you're planning to visit a particular individual, because there have been programmed issues and there are money issues and network issues, prior 4 days day, the big day, at least we could contribute online first. We have a big contribution on one major platform. We say we are going to this platform, choose one. Just we do it all of us together. That is first day. Tomorrow we go to another platform, we do it. The other day we go on that day or for on the day of maybe visiting, we can always say ile kitu uko nayo kwa M-Pesa, withdraw kuja nayo cash pale kwa main entrance. Mwenye anafaa kupatiwa ile pesa akuwe hapo kwanza, mtu apite tu kwa heshima, weka yako enda, weka yako enda. Ndio kama huyu mtu tumefika hapo kukamekuwa na network problems, huyu mtu at least amekuwa half, the problem is half solved before the attendance. Tukuwe tu tumeenda kusindikisha kenye tumetoa. If we are contributed for instance 3 million, that 3 million labda huyu mtu alikuwa anataka 4 million. On the event hiyo siku ndio tutapata hii milioni 1 kutoka kwa our finances. Kutoka na hapo, on doing that you have to check on security issues. We have to have security personnel. We have also to be orderly, and Kenyans doing it for Kenyans. I have seen it being so much orderly kuliko vile tunafika hapo. Unakuta tunaweza enda event watu 3000, lakini ule mtu bado atalia shida just because there were some inconsistencies, some problems here and there. You understand? Because right now if we do it online, kila mtu ako kwa space yake, ametuma 100 yake, 200 yake, 50 yake, 10 yake. Tumetoa hiyo 2 million. Hiyo already ako accountable for this 2 million. Tumefika kwa ground, tumemsaidia 2 million. Tumemalizana na yeye, hakuna tena kukumbuka shida yake. Tumerudi, tumemaliza, tunaenda kwa mwingine. Again, let it not be tuanze kupigana. Kwa nini mumevisit huyu? Kwa nini hapa? Kwa nini? Let us just focus. For example, hao watu wa kwa ground, kunaweza kuwa pia tukiwa kwa ground hapo kuliko hiyo ya gate, tuna make challenge ya haya, watu waanze kuzunga kutoka huko wakitoa, wakipita, wakitoa, tukipiga masherehe zetu sisi tumemaliza kutoa, tunatoka tukua clean sheet. That is wacha nikwambie MC Chris, not everybody will render their services free forever. Kwa hiyo hospitali mtu akikupatia kitu ya services, we will just not need a building and equipment, but we will need people who are dedicated to this and who are ready and willing to treat them and not also to manipulate or to use them or also to take advantage, like how doctors are taking advantage of cancer patients and the kidney failure patients. You are asked for this money, the doctor is sending you privately, because kitu inafanya saa hii hospitali ya government inakosa dawa ni kwa sababu kuna daktari mmoja kwa hiyo hospitali ako na hospitali yake kando pando privately, anakuandikia dawa, and they always make sure that the premises are very near to the hospital so that you can access that dawa ambayo ulikuwa uchukue free ama ulipe 50 bob kwa hospitali, utaenda ulipie 500 pale nje. That is how it goes, Chris. Kwa ni dawa zinakosekana because hapo kwa KEMSA kuna mtu ilikuwa public but yeye ameifanya private already, wanaifanya kama tenda. You understand? Sasa unakuta pale ukikuta ukienda hospitali unaandikiwa enda udungwe hii shindano, na wewe unaenda pale nje kudungwa hiyo shindano yenye ulifaa kudungwa hapo. Hiyo service ulifaa kupata hapa. Hata saa zingine unacheka, unapata daktari mwenye amekuhudumia huyo daktari mwenye amekuhudumia huyo mkubwa public, ukienda mahali fulani unampata, hata uko sure ama unaongea tu. Mimi Pato Chicha, I don't talk something that I am not experienced with. Nimeona daktari mwenye nimempata pale akaniandikia dawa na nikaenda nikampata kwa hiyo private hospital na akaniuzia hiyo dawa. Unanielewa? Kama wewe ni mmoja wa hao Pato, but that's a fact.
But it's true. It's true. It's true.
That's a fact. So again, kitu ingine tunafaa kujua, nataka saa hii ni wakati wa politics and I'm very sure These politicians will flock to TikTok. Let me tell you something, Chris. Let us limit them. And how do we limit them? Nyinyi mnafanya campaigns, hatujali. Tufanye hivi. Kuna mama fua ako hapa. Kuna mtu wa MC ako hapa. Kuna mtu mwenye ako na gari ya event ako hapa. Kuna mtu mwenye anaweza piga hiyo kelele ya kushout ako hapa. Ajiri hawa TikTokers kwanza wenye unawaona unataka kutupigie debe, na sio Peter Kioi kwa sababu anajulikana. Chukua mtu hapo apee kazi. Hizo matshirt ya mna produce huko China, kuja utupatie tenda hapa, tufanye hapa hapa Kenya, walipe huku huku, itufaidi, and that one will be called sisi kwa sisi. I know you will come here yapping and making noise. The other time I talked to Babu Owino 2 days ago, I told him, Babu Owino, you guys are in government. TikTok right now and Facebook and social media is running very smart and is influential. Where can't you come on a project of or mkuje on a weekly basis, mmekuja mmempatia 200,000. Watu wangapi wamesaidika na hiyo? Si lazima wapewe 20 wakifunguliwa job au 20 watafungulia wengine job au 20 wafungulia wengine job na itakuwa ishasambaa. Babu Owino alikubali hiyo and that he said he will need a meeting. Of course, I will update you subsequently when it comes to that point. But at this moment, hakuna siku tutakubali politician akuje alafu because Chris, let me tell you something. Afadhali sasa hata watu ambaye hatuwajui watunyanyase. Wale tumewajua kwa muda wametunyanyasa wakiona. These politicians have become like family members. They will always blame you for their own mistakes. They will always want to be ticks. They will want to be parasites. After using you, they run away. Hata wa politicians wenye tunaenda kuchagua next, don't think they will be 100%. They will maybe blindfold us within a year or two. And then the next three tunaumia. Sasa saa hizo ndio tutaanza kujua ni nini tunafanya. But this Kenya needs right now not people that are run by their stomachs. Because the already government, let me tell you, whatever you're talking here is very true, Chris Kirubi, but our own lawmakers cannot pass that bill because it will really snatch the meat from their mouth. They think, go to, let me talk about my county government, Kajiado County. Go to the office of the governor. See what happens there. Lazima ujulikane ndio usaidiwe, lazima ujulikane ndio uajiriwe, ukuwe rafiki wao ndio uajiriwe, ukuwe familia wao ndio uajiriwe, ama utoe kitu kidogo ndio uajiriwe. Mtu ako kwa hii comment section amesoma, ako na degree, lakini hawezi tumia degree yake mahali anachoma mahindi kwa sababu hakujua mtu fulani kwa mahali fulani, ndio maanake hakuingia hiyo position. Kuna mtu mwenye hakusoma kabisa na hana experience. Hana experience, I'm calling you. Hana experience ya hii kitu yenye hii kazi yenye iko hapo, lakini ako kwa hiyo ofisi. Why? Because amejuana na huyo mtu. Tunataka kutoka kwa era ya kujuana. Ndio manake unaona kuna mtu ako hospitali na kwa mfano kuna hospitali saa hii ilidunga mtoto shindano ikamparalyze kabisa. Hapa iko niko hiyo kesi iko hapa. Huyo kijana anaitwa Baba Prince alikuwa jana anaomba unga na shida na nini, because hakuna professionalism. That's why ukienda Kisii level 5 hospital kwa huyo daktari wa x-ray anakuitisha excess charges ama anakuitisha cash ili ya benefit ama anakutusi. Wewe Jamila Kiki, panda hapo waambie wa Wamasai waliibiwa ni wagani, na niko hapa kila siku. Msiniletee mshene za TikTok. Msionange nikijiita mwizi ati you verify that every day. Nitakukanyaga mimi na familia yako yote. I am very serious on this point that I'm making right now. Make fun of me out of this live stream. And I respect Chris Kirubi, is my friend, and I respect his platform and the people watching. Usiniletee upuzi. Now, talk about the health sector. Unaingia hospitali.
Kuna mtu kidogo tu, kuna mtu amenitumia bed charges. Hiyo ni kitanda. Acha uone bed charges 369,000 kulala tu kwa hospitali.
Haya. Tumetoka wanawake. Ladies, I'm sorry to say, wanawake, shakumsi matusi, wanawake ni wingi wa mwanamke. Ladies, tumetoka kwa ile era, yani mmetoka kwa ile era ya kwenda hospitali na kuambiwa kwa nini ukunyoa? Panuka vizuri. Wewe mbwa nilikwambia ubebe mimba. Wewe nilikwambia mimi ndio nilikutuma uende ukakuliwe.
Madaktari kama hao tumetoka kwao. Tumetoka kwa ile era ya wewe umezaliwa ukijua kuna daktari anaitwa Dr. Oduor ndiye pathologist Kenya peke yake mwenye anafanyanga upasuaji wote. Kuna watu wengi sana ambao wanaweza fanya hivyo, lakini wananyima opportunities. And the government of Kenya, let me question you this. And the employers, let me question you this. Kijana ametoka amefanya maybe accounting. Unakuja unamuitisha experience ya 5 years. Na kuna mtu mwenye amezeekea kwa hiyo kazi hataki kutoka, na huyo kijana angefaa kuwa hapo for 2 years or 3 years apate experience. Atatoa experience kutoka kwa akili yake ya transfer yake kwa ground. Unaitisha mtu experience of the work na hiyo amekaa nje already 5 years or 10 years. He has been experiencing poverty. He has been experiencing hardship. He has been experiencing trauma. He has been experiencing struggle, and you're asking him to give experience of what he has been doing in school. How will you transfer the experience kwa ground ya masomo upeleke in real life na wewe hujamwajiri? Sasa ni vijana wangapi wamekuwa wezi kwa sababu wamekosa experience? Ni vijana wangapi wamekuwa watu wa kushona viatu kwa sababu hawajapata hiyo kazi walisomea? Ni vijana wangapi hata wakisikia course fulani inasomwa hawawezi enda because hamwajiri hao watu? So mzazi anakuja kusomesha mtoto wake, anamaliza, ndiye akule matunda ya kenye amefanya. Matunda anayopata ni machozi baadaye. Ameshatumia all resources, all finances kwake, lakini wewe unamnyima nafasi. Wanawake wengine wako kazini hapa kwa sababu aliambiwa sleep with me. I know that is a bitter truth. Lazima ulale na boss ndio upate hiyo kazi. Na ujue ukishalalana na huyo mwanaume experience, acha nimalize, let me land on this. Ukishalala na yeye anaweza kuvuta any time because kuna blackmailing later. Kuna manipulation tactics. That's painful. Let us stand and change Kenya. And if you want to change Kenya, let's start as an individual. Change your mindset, change the way of thinking, change your character, know who you are and what you want for the future generation. And that's it.
Thank you. Hata singekukatiza. Si unajua nilikuwa natoka, nataka kuwatuma kwako. Unaweza fungua kwako niwatume kwako. We can have some few panels. Niko like three meetings, nitoka kwanza nishughulikie kazi zangu alafu nitarudi. Okay? So lakini nilikuwa nataka kuwakumbusha kuambia before tuende kwa Mama Benja tutachanga 2 days before. Tutachanga 2 days before. Alafu tukienda huko itakuwa physical, wenye watakuja na pesa msikuja na M-Pesa. Though tutapiga ripoti Safaricom tuone kama watatufungulia network again. Kuna watu walikuwa wamesema kwamba watatupatia stage na sound. Wakiapprove hiyo, we are done. Tutakuwa na place poa ya kunini. Umemute. Umemute, Peter.
Kabla tuende, kuna kitu umetudokezea. Hii 500,000 ni ya nini?
Asi unajua mimi siongeagi bila evidence, ni mtu tu ameniguzia. Nimemwambia niguzie, anitumie evidence ni nimeshtuka tu.
Ni ya... Okay, ni mtu ameuguzia.
Nimeshtuka tu, ni vitu tu nimetumiwa vitu mingi huku mpaka nashtuka najiuliza kwani mimi nakuaga nani?
Je, utanipatia. Lakini Ena Coach, wale ambao wanaulizia kuhusu Ena Coach, we have already given them 48 hours to reply to the person and act.
Ena Coach tushawaambia, Ena Coach tushawaambia walipe kwa man kwa wani wasaidie kijana
Ena Coach tumemaliza. Ikipita hiyo time tutawaambia tunaenda lini huko kukula breakfast na lunch na supper.
kule breakfast na kalunch na kasapa hapo. So thank you so much. Enda ufungue wakuje huko. Wacha nifungue na waambie wakuje huko. Hapo kwa Ena Coach tulikuwa tumediscuss hiyo story ya Ena Coach, eh? Na tukasema Ena Coach mshughulikie mfanyakazi wenyu. Ni aibu sana, ni kampuni kubwa sana. Ni kampuni kubwa sana na ni aibu kubwa sana ati mtu anakuja kulia ati alikatika mkono, alicontrol gari, hakuna mtu mwingine aliumia, ni yeye tu aliumia. Alafu akikuja hapo mnamdanganya. Ena Coach is a very big company. So stop the shame and do your nini. Ni aibu, hata si vibaya, ni aibu. Hii ni kampuni kubwa sana inajulikana, so msiharibu tu jina juu ya kitu nini. Chukueni huyu jamaa hata tumuone hospitali, itakuwa tu fiti.
So guys, thank you for so much for your time. Tuonaneni baadaye. Nitakuwa live in different occasions na huko nje. In the meantime, endeni kwa Peter kwanza kidogo. Kuna ule mama, oh, huyo mama tulimalizana na yeye. Nilikuwa nataka kuuliza mambo ya huyo mama. Kama saizi sitapandisha mtu yeyote, nataka kutoka. I have some few things za si niwaambia hata mimi mtakuwa mnanimiss. Naweza saidia Caesar haki. Sister yako amefanya nini? So tuonane, bye. See you, see you, see you, see you, see you. Tuonane baadaye.
Stay. Hi. Ulishapea Ena coach last warning. Yes. Yes. Ena coach tunakaa. Hakuna vile mtaweza fanyia mtu hivyo na tuko tu hapa. Hi Overthinker, hi Meru, Family Love. Mko poa? Tuombeane tu hii dunia. Tuombeane. Tukijua kesho ni ya Mungu. Hi P. Hi tu. Tuombeane because Kenya si Kenya. Maisha hatujui mahali inatufikisha. Unaweza fikiria utaamka kesho ukose kuamka. I continue. I'm saying the government of Kenya is now to be questioned. Na wale watu wako kwa guest, mimi nataka kwanza kudeal na guest, lakini kama uko kwa guest uniambie ni nini unataka because mchango sifanyi. I've spoken well. Thank you so much. Thank you. Sema, uko na 1 minute ya kuongea.
Peter, mambo.
Uko smart na black. Yeah, you can see. You can see the whole matching. I feel that I'm okay.
Peter, nimekuja kukusalimia, uko aje?
Niko salama.
Uko poa?
Yeah.
Unakaa fiti.
Asante. Na mi guest, unajua sasa sitaendelea sana. Sasa shemu, aya chemu, shuka sasa uweke M-Pesa sasa nakaa fiti. Tuma M-Pesa. We need to refocus on how the infrastructure of Kenya. You need to refocus and see the future of our generation. You need to see the future of your kids wakati unawasomesha. Wanawake, say no kwa kulala na mtu ndio akupee job. Say no to that. Say no kwa kulipa pesa ndio upewe kazi. Say no kwa kuhonga daktari ndio atibu mgonjwa. How do you say no? Go pick your kura. Vote wisely. Na ujue Kenya inakuhitaji. Kenya is bleeding at this moment. Sema.
Sasa Peter Kioi,
Wow.
aki nitumie yako za cabbage nibuyie watoto lunch.
Ndio wewe. Kapita Kioi mwenyewe ni cabbage. Kioi mwenyewe ni cabbage. Kioi mwenyewe ni cabbage. Mnamwitisha za cabbage. How do you even ask from me? I am saying we need to have a refocused Kenya. How do we sustain ourselves? How do you get experience after you been there a chance? Oh, mtu umeenda, umepatana na governor, sijui umepatana na nani, umepatana, lazima ukuwe na connection. Wacha wewe Safaricom kuni text. Safaricom, you are texting me, telling me, dear customer, you have exhausted your bundles. Dear customer, you have exhausted your bundles. Dear customer, every day calling me dear. Use your cameras well. Expose those doctors. Nunueni tule tu kamera kama ile mimi nakuanga nayo. Ya kuweka hapa. Una button tu hivi. Karekoda kako fiti. Unaongea naye unakubali kila kitu. Unatetea Kioi. Kioi anawekelea. Pap! Unajua the only page in TikTok that inawekanga mambo wazi. Bikinaganaga bila hata kuogopa ni yangu, naekanga huko. Na kuambia vile iko, kwani utadu? Na ni page yangu. I must tell Kenyans what is happening. Every day watch my daily updates. I will give you raw and unfiltered the way it should be. Stand for, unajua confidence yangu inakuanga ngapi? Confidence yangu inakuanga boosted.
Si kiburi, ni confidence. Me I don't care about someone amesema atafanya, huyu anasema ati utashikwa. Mi ni cabbage. Mi ni cabbage. Lakini si ya Murang'a. Wanawake ile mambo ya kusema mtu akikula cabbage anakuwa maji maji, mnakuwa mnatoa wapi? Pole sana Lucy. Kei wewe. Kei amedu.
Hi Peter Kioi.
Habari yako?
Poa sana.
Now this moment.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.